Lakini bwana gavana tayari ameingia studioni, gavana wa Bungoma County Mheshimiwa Ken Lusaka, karibu sana Radio Jambo.
Asante sana.
Kama vile nilikuwa nimeambia wanajambo, hilo ndio swali la kwanza, kwa sababu wengi ambao nilikuwa nimewaulize wachangie maswali wanataka kujua clarification kuhusu hii mambo ya wheelbarrow. Hilo ndio swali la kwanza.
Basi asante sana na kufikiria jambo hili limezungumziwa sana. Kwanza nichukue nafasi hii nitume salamu zangu kwa wote ambao wananisikiza Kenya mzima, lakini hasa Bungoma ambapo ninawakilisha kama gavana. Nafikiria jambo hili la wheelbarrow ni jambo ambalo limekuweko sana, na nilieleza na nitaeleza tena kwamba hata mimi wakati nilikuwa tunafanya kitu inaitwa internal audit kuangalia vile wizara zilikuwa zinafanya kazi. Ndio wakati nimeletewa kutoka Wizara ya Kilimo, hata mimi nikashtuka nikaona, hey, wheelbarrow aina gani hii inauzwa shilingi, inagharimu shilingi 109.
Gharimu.
Lakini wakati nilipewa information, ikagunduliwa ni kwamba haikuwa ati ni wheelbarrow ya kawaida ya kubeba taka ama ya kubeba mawe ama kufanya nini. Ilikuwa ni wheelbarrow, yani ingeitwa food trolley, lakini kwa sababu ilikuwa imeundwa
Ni kama wheelbarrow.
aina ya wheelbarrow, ikawa ni wheelbarrow. Lakini kitu cha muhimu hapo ni ile materials ambayo ilitumika, inatakana kutumika, na hiyo ni lazima ukitaka kutumia katika tuseme slaughterhouse yoyote ambayo unafanya export. Kama wakati huu tumefungua ile slaughterhouse ya Chwele ambapo kwanza tunataka kuuza kuku na tutakuwa tunafanya export kwenda kama nchi zingine Uganda, Tanzania. Hauwezi kuuza kuku hiyo kama hautakuwa umetumia vifaa tuseme food trolley ama wheelbarrow ambayo ina materials ile ambayo kwa kuweka vyakula.
Ya kuweka vyakula. Aha.
Kwa hivyo ni jambo ambalo lakini wakati lilitokea likawekwa siasa mingi na ikabidi mpaka tupeleke kwa EACC, na pia bado tunangoja ripoti ya EACC kuona kwamba kama kulikuwa na ufisadi pale ama kulikuwa na kitu chochote, lakini
Kwa hivyo mheshimiwa, ni kama labda watu wa kawaida kuelewa.
watu wa kawaida hawakuelewa kwamba hii haikuwa ni wheelbarrow ya kawaida ya kubeba mchanga. Sababu kama kaunti tulikuwa tumenunua wheelbarrow za kubeba mchanga inagharimu karibu shilingi 3,000 4,000 5. Kwa hivyo haingekuwa eti mtu aende kununua wheelbarrow ya kawaida shilingi 109,000. Kwa hivyo ni jambo ambalo tumejaribu kulieleza na watu wetu wameanza kuelewa. Hata juzi wakati tumekuwa Chwele Slaughterhouse, mheshimiwa mmoja wa kule Chwele mwenyewe alisema kwamba kumbe tunaomba msamaha kwa sababu tulipiga gavana vita na hatukuwa tumeelewa hizi hooks na hizi wheelbarrows zilikuwa namna gani kwa wakati tumeingia kwenye ile slaughterhouse ya Chwele ambayo sasa ndiyo kubwa zaidi katika eneo la magharibi kwa mambo ya kuku.
Kwa kimombo ulisema inaitwa non-carcinogenic material.
Non-carcinogenic ya ukiangalia material ya. Na hiyo ni material unaweza kwenda kulia.
Aha.
Hata ukiangalia ile nini ya kubeba maziwa, tuseme ile kani ya kubeba maziwa, material ni inakaribia hiyo kwa sababu hiyo pia ni aluminium ambayo inatumika, na ukiangalia katika kisayansi ni material ambayo iko protected, na hiyo watu hawezi kupata, huwezi kuwa utakuwa umekuwa protected kwa mambo ya kansa.
Ni hiyo material. Okay.
Asante.
Haya basi, hiyo umeeleza vizuri. Hebu tueleze kuhusu hii slaughterhouse ya Chwele. Nimesikia kwa mara ya kwanza Western watakuwa wana export kuku. Na ni jambo nafikiri kwamba ya kufurahisha bwana Mle.
Inafurahisha na inaudhi kwa sababu wanapenda sana kuku. Sasa sijui wana export vipi kuku na ndio wanaipenda sana.
Basi asante sana. Unajua wakati nimekuwa katibu wa kudumu katika Wizara wa Ustawi wa Mifugo, nilikuwa na mambo mengi sana. Niliwahi kupata nafasi ya kutembelea nchi kama Botswana ambayo inafanya mambo ya kilimo sana. Nikaenda nchi ya Thailand kule Bangkok. Nikaona mfano wa slaughterhouse ile ambayo ilikuwa kule mambo ya kuku na ikanivutia sana. Kwa hivyo wakati nimekuja hapa Kenya, nikawa na maono ya kuwa na slaughterhouse kama ile ambayo nilikuwa nimeona upande wa Thailand. Ndiposa niliita maofisa wangu, tukakuwa na maono ya kuweka slaughterhouse kule upande wa Chwele. Na nilijua kwamba ukiweka slaughterhouse ya kuku upande wa magharibi, ni watu ambao hawatafunzwa kufuga kuku.
Kwa sababu tayari wanafuga.
Tayari wanafuga kuku, ni kitu wanafanya natural. Kwa hivyo ile tu tunahimiza sasa, ambayo nilitaka kuhimiza ni kufuga kuku kibiashara. Yaani sio unafuga kuku tu ya kula ama wakati unaona haijakurejea nyumbani unajua imepotea. Lakini tuwe tunafuga kuku Ili kama biashara. Na ndio sasa, kwa sababu shida kubwa ya watu wetu vile nimejua ni mambo ya marketing. Wanavuka kuku lakini hawana market. Mama anatembea na kuku kutoka asubuhi mpaka jioni, hakuna mtu amenunua, anarudi nyumbani amechoka na anakula hiyo kuku. Kwa hivyo inakuwa ni kama double tragedy. Amechoka na amekula kuku. Kwa hivyo ilikuwa
Si ni raha, umechoka na wanakuku, hiyo ni raha.
na wanakula kuku. Sasa kama ni mradi, ni mradi umeisha. Lakini sasa tukasema tunataka mama, vijana, wazee wakifuga kuku yao itakuwa ni production, na yule ambaye atakuwa anafanya marketing ni mwingine, kwa sababu hiyo factory inaenda kuendeshwa na mtu private. Kwa hivyo sasa wewe ukiuzia yeye kuku zote zipotee, hiyo itakuwa ni shauri yake, wewe utakuwa umepata pesa kwa mfuko, unalipwa.
Oh, lazima utakuwa unalipwa.
Utakuwa na vituo collection points kama vile maziwa.
Oh, vile wanafanya maziwa.
Sasa wanafanya maziwa. Sasa kama ni ward fulani kuna kuku wamefuga karibu tuseme 2000, zinakuja zinachukuliwa zinapelekwa kwa slaughterhouse. Mkulima tayari atakuwa amelipwa. Kwa hivyo hayo ndio maono nilikuwa nayo, na nikaona kwamba wakati nimeenda Botswana niliona mfano kwamba ukiwa na kuku watatu na jogoo mmoja utavuka umaskini, utamaliza umaskini. Kwa sababu ikitaga mayai wakati imekuwa tayari inazalisha, unaitoa na kupatia mayai mengine iendelee kuzaa.
Okay.
Kwa hivyo ni jambo ambalo watu wetu wakizingatia itawatoa kwa umaskini, itawainua sana.
Itawainua. Okay. Apart from hiyo kampuni ya kutengeneza kuku, ni mambo gani tena wewe kama governor umeweza kufanya pale Bungoma County ambao wananchi wanafurahia? Kabla niwapatie nafasi ya kuuliza swali, kwa sababu huenda wako na malalamishi pia.
Na hayawezi kukosa, kwa sababu ndio sababu viongozi tuko.
Kweli.
Jambo ambalo pia tumefanya ukienda upande wa Mount Elgon ni jambo ambalo pia ni la muhimu. Tunajenga ile inaitwa High Altitude Training Center, na ni center moja ambayo ni ya kipekee katika Jamhuri ya Kenya, ile imejengwa na serikali. Zile zingine zote ambazo ziko Kaptagat na huko upande wa Iten ni zile za kibinafsi, lakini hii ni kitu ambayo ni Altitude Center Training Center ambayo itakuwa ya kipekee, na tunavyozungumza phase 1 itaisha mwezi ujao. Phase 1 iko na gym, iko na kila kitu. Nakumbuka kwamba
Na ukisema serikali ni serikali ya county, eh? Si serikali kuu.
serikali ya kaunti, hapana, serikali ya kaunti. Na hii ikimalizika itagharimu karibu shilingi milioni 300. Hapa ndio tutakuwa tuna train wanariadha. Nakumbuka kwamba kama Bungoma County hasa Mlima Elgon, tumetoa wanariadha ambao wameenda, kuna vijana wawili ambao watuletea gold medals kwa junior championship ile ilikuwa Poland, na kuna pia wakina wengine ambao wameenda hii Olympic ambayo imeisha. Kwa hivyo tunataka kuguza wanariadha. Huo ni mradi ambao itakuwa ni flagship. Pia kuna mambo masuala ya barabara. Tena ukienda upande wa Mount Elgon ni barabara moja kutoka Kibuku kwenda mpaka Chepkitale. Mara ya mwisho greda ilionekana huko ilikuwa 1972. Kwa hivyo wakati huu, wakati wameona greda tukipeleka, wameona ni kama kuna maajabu.
Ni kama maajabu.
Sasa independence ndio imeingia. Ukiangalia mambo ya hata ECD, sisi ndio tumekuwa pia kaunti ya kwanza kuajiri walimu wa ECD 2000. Unajua, kumbuka kwamba wengi walikuwa wanafundisha tu kuvolunteer, yani kujitolea, lakini kwa wakati huu wanalipwa mshahara, sio eti ni mshahara ambao mshahara mkubwa sana, lakini tumeanza mahali kesi ikitolewa kotini tutaweza kuwalipa mshahara yao. Tumejenga pia mambo ya ECD classrooms. Ukienda kwa wakati huu kwa wards, zile classrooms utaona ni nzuri, zinaonekana ni zile zimejengwa na serikali yetu ya county. Ukienda kwa mambo kama ya afya hapo Bungoma Referral Hospital saa hizi tuna ukarabati unaendelea katika hospitali yetu. Kuna mambo ya renal unit ambao tunakushirikiana na national government wameweka 6 renal units ambayo itasaidia wagonjwa ambao wamekuwa wakienda Eldoret. Kuna mambo ya theater ambayo tulinunua tumetengeneza. Wakati tumeingia pia tumenunua vitanda modern kabisa, vitanda 400 ambayo tumepeana kwa hospital zetu kule mashinani, na pia kuna zile dispensaries ndogo ndogo over 20 ambayo pia tumefanyia ukarabati.
Kwa hivyo kuna mambo mazuri ambayo yanaendelea maeneo ya Bungoma.
Kuna mambo mazuri hata ukiendelea mambo ya miundo msingi, mabarabara. Ukienda ile wakati tumechukua ushukani, town ya Bungoma ilikuwa haikaliki, kulikuwa na potholes kila mahali, lakini wakati huu ukienda barabara siko sawa. Ukienda upande wa Kimilili barabara ilikuwa haina lami. Kwa mara ya kwanza tuliweka lami katika town hiyo ya Kimilili. Ukienda upande wa Webuye tumefanya hivyo, na barabara za rural areas huku za kuingia ndani ndani. Na hata hivi leo ukiangalia ile barabara ya kutoka Misikhu kwenda Brigidia tumeweka kwa gazeti, tunaenda kuweka lami tukishirikiana na national government.
Okay.
Kwa hivyo ni mambo Chungu zima ambayo inaendelea katika kaunti ya Bungoma.
Ambayo inaendelea. Unajua mara nyingi tukileta viongozi hawa wanamulikwa sana, lakini wewe wamama wanakupongeza. Na lazima nitembee Bungoma nione kama haya maendeleo ni ya kweli ama watu wanakupaka tu mafuta.
Wacha nikwambie, kumbuka kwamba utafiti ule umefanywa karibu mara tatu.
Niambie.
Bungoma imebaki namba 2 tukishindwa na Machakos. Na huu utafiti umekuwa umefanywa na Infotrak, na sio ati inafanywa Nairobi, ni wananchi wanaulizwa vile umesikia.
Oh, kimaendeleo.
Lakini kimaendeleo. Kwa hivyo kuna wale ambao unajua hii ni kiti ya siasa, kuna wale ambao lazima watafute dosari tu hapa na pale ili waweze kunikosoa. Unajua kama binadamu siwezi kukosa moja mbili ambayo sijatekeleza, lakini kwa wingi
Lakini licha ya yote kuna changamoto. Kwa mfano mambo ya hospitali, kuna huyu msikilizaji akapenda kujua labda.
niko na nimeandika chini vile wamekuwa wakiuliza. Ukweli ni kwamba kweli tumekuwa na changamoto kwa mambo ya hospitali, mambo ya madawa. Na hili limetokea kwa sababu ya kucheleweshwa kuleta madawa kutoka KEMSA. Kumbuka kwamba madawa haya tunanunua mengi kutoka KEMSA, ndio main supply katika counties nyingi. Lakini tuna sasa, furaha yangu ni kwamba tumesign MOU. Hii MOU sasa ambayo itakuwa hata kama pengine pesa kutoka kwa national government zimechelewa kuja kutoka treasury, watakuwa wanatupatia madawa ili tusije tuchelewe kupeana madawa kwa sababu pengine eti hatujalipa. Najua pesa zinatoka katika national government. Najua kwamba nataka niseme pole kwa wale ambao pengine wamekuwa wakienda hospitali na dawa fulani zimekosa, lakini tumehakikisha kwamba dawa zile za ugonjwa ule uko zaidi zaidi kama malaria na nini zinakuwa zinakuja haraka. Kwa hivyo jambo hilo linashughulikia. Kuna jamaa ameuliza mambo ya barabara ya kutoka Bokoli kwenda Kimilili. Kumbuka kwamba kuna zile barabara ambazo ni za national government. Sasa sisi ikiwa kama tutatengeneza lazima tuwe na understanding na national government. Lakini jambo serikali kuu, barabara hii kumbuka ilitengenezwa sio zaidi ya miaka 10, lakini ukweli ni kwamba imeharibika sana.
Ni za serikali kuu.
Hata sisi tumeuliza jambo hili wakati tumekutana na waziri wa national government ambaye anahusika na mambo ya mabarabara kwamba ifanyiwe ukarabati hasa ma potholes na kuirekebisha. Kuna jambo ambalo mtu ameuliza kwamba, na unajua, na mimi napenda kusema ukweli. Watu wamekuwa wakieneza uvumi kwamba nilisema nitafufua Pan Paper kwa siku 100. Ile hiyo hata mtu wewe mwenyewe ukifikiria kiwanda ambacho kilikuwa kimelala miaka 9 hauwezi kufufua kwa siku 100. Ile nilisema ni kwamba within 100 days nitakuwa nimetengeneza committee, technical committee wa kuweza kuadvise kama Pan Paper bado itakuwa viable ama haiwezi kuwa viable. Na ndio umeona tumeshughulika miaka hii yote, na uzuri ni kwamba in fact kiwanda hiki kingefunguliwa leo ikiwa ni tarehe 30 na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta.
Rais.
Lakini wakati tumeenda huko wiki jana kulikuwa na shida ya maji kuingia kwenye kiwanda, lakini tumehakikisha kwamba siku waliomba siku 10 wafanye trial running, ndio president akikuja mid this month, hii inaanza September, isije ikawa kama wakati ule Kibaki alikuja akafungua na baada hata kufika Kaburengu ilikuwa imezimika. Nataka tuhakikishe kwamba ikifunguliwa iko sawa na itaendelea.
Kila kitu iko sawa.
Kwa hivyo nataka kuhakikishia kwamba wakati huu Pan Paper itafanya kazi. Tumeenda huko na tumeona kweli kila kitu kimewekwa kiko sawa sawa. Barabara ya kuna mtu ameuliza Munyali kwenda paka Mateka. Kweli Mheshimiwa Osiula mbunge huko alikuwa ameipanua na sisi tukasema tutaweka maram, lakini tukawa na shida na quarry mahali maram ilikuwa inatolewa ikawa iko dispute, lakini nataka kuhakikisha kwamba tutarejea hiyo barabara ili tuweze kuweka maraming vile tulikuwa tumeanza kuweka, kwa sababu ni barabara ambayo inasaidia sana hiyo ya kupita Tulumba na kwenda njia hiyo. Kuna yule ambaye ameuliza mambo, amepongeza mambo ya barabara ya junction kiwanja ndege kwenda paka kupita hospitali paka town. Hiyo ndio jambo ambalo pia nilikuwa nimesema kwamba tumetengeneza kama county government, kwa sababu wakati tumechukua hiyo barabara ilikuwa haipitiki, walikuwa wanatisha kupanda ndizi kila siku. Kuna mambo ya Kopsiro Health Center. Kwanza wapongeze kwamba unajua hiyo hospitali ilikuwa imejengwa na ikakaa ikawa ni kwamba hata kulikuwa na audit query, ikawa ni kwamba haikuwa imemalizika. Yule mwenye kandarasi alikuwa amemaliza lakini hakuwa amelipwa. Kama county government tuliingilia tukalipa na ikaanza kufanya kazi. Tumekuwa na uhaba wa ambulance, lakini nataka kuhakikisha kwamba ambulance tukipata tutapatia hiyo Kopsiro kipawa mbele hata kama iko Mount Elgon.
Iko mzuri kwa Mount Elgon. In fact nataka ujibu swali moja ambayo inaambatana na hilo swali ambao kuna msikilizaji ametuma SMS. Anasema Bwana Gavana, ni kama maendeleo yako imeconcentrate kwa maeneo ya jamii moja, lakini jamii ya Mount Elgon ni kama umewatenga.
Jamaa ameuliza swali hapa.
Nafikiria huyo jamaa aishi Mount Elgon, aishi Kenya, hiyo Kenya, aishi Bungoma County. Ukweli ni kwamba maendeleo mengi sana pia tumefanya upande wa Mount